Hello guys, so leo tena na video nyingine kuhusiana na issue ile ile ya Asian Range Liquidity. Ni moja ya mbinu rahisi sana ambayo inaweza kukusaidia kutrade pair kama vile Euro USD, GBP USD, unaona eh? Currency pairs kiujumla. Hii knowledge ya Asian Range Liquidity ni moja ya strategy au tuseme mbinu ambayo mimi naitumiaga kila siku, na almost 99% ya kila siku, entry za kila siku huwa ni lazima nipate kwa kutumia hii mbinu. And yesterday nilionyesha hii entry hapa. Today nataka niwaoneshe hii entry hapa ambayo imekuwa ni one of the fantastic entry actually. Na sio kwamba natumia mbinu hii tu peke yake ya Asian Range Liquidity, lakini ninaunganisha dot na strategy nayoitumia, si unaelewa? Kwa hiyo jana nilisema kwamba ukitaka kupata entry at least kila siku, you have to make sure unatafuta mbinu ambayo itakusaidia wewe, itakurahisishia chart, kuifanya kuwa rahisi ili wewe kuweza kupata entry. Na hii ndio moja wapo ya entry leo ambayo nimepata kirahisi sana. So ukitaka kwanza kuelewa ni jinsi gani tunatumia Asian Range Liquidity, nina recommend uende kwenye channel yangu The MVB. Ukishafika kwenye channel yangu, njoo uitafute hii video hapa, inaitwa How to Trade Asian Range Liquidity. How to Trade Asian Range Liquidity. Hii video ni full, tuseme ni full course ya hii Asian Range Liquidity from the beginning to the end. Ni jinsi gani ya kuitumia, jinsi gani ya ku indicate, jinsi gani ya kuweza kupata entry kwa kutumia hii, yani kila kitu kimebest mule. Na of course unaweza uka check out another videos, other videos, other videos. Of course we have a lot of lessons in my channel, so please check it out. So going back, kuna hii entry sasa, nataka niwaoneshe how easy it was to get this entry. So tunasema kwamba hii ni Asian range. Actually hii box hapa nayoitumia ni indicator inaitwa Killzone by NSR Group. Kwa hiyo nenda kaitafuta hii Asian Range and Killzone indicator, and ukishafika hapo kwenye settings zake, just put kama hivi nilivyoweka mimi. Unaweza uka screenshot hapa and then huku kwingine kote just unmark. Tunaweka tiki hii tu pamoja na hizo settings zilizopo masaa, so hivyo yani. Na hii ni kwa wale wa East Africa, tunatumia masaa ya East Africa. Kama unatumia other time zone, it's okay, you can change according to your time zone. So hii entry baada ya tumeipataje? Asian Range Liquidity tunaanza kuimark kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 3 asubuhi, and then tuna mark the low and the high of the range. Kwa hiyo ukimark the low and the high of the range, unaweza usitumie indicator ukafata tu haya maelekezo nayokuambia, uka mark the low of the range and the high of the range, and then unachosubiri hapa ni kitendo kimoja kifanyike, either market ivunje kwa body ama ivunje kwa wick. Si umeelewa? Tunao mfano mmoja juzi hapa tulipata entry moja nzuri sana, hii hapa, hii hapa tulipata hii entry nzuri sana na ilikuwa wick ndio imevunja kwa wick. Tunaona ikifanya wick to wick, tunajua kabisa what's happening. Tunaenda kutafuta reversal, na tutafuti tu reversal, tunaenda kutafuta structure ambayo ina support sasa hii idea hapa. Ndio tunaona hapa tulipata change of character and then tukapata hiyo inside formation. Mimi niliingilia kwa kutumia entry types nyingine, so nikaweza kupata hii entry.
Actually kwa mtu ambaye ange trade kwa hiyo siku tu angetokea hapa, maana yake angepata 1 to 5 risk per reward, lakini kwa kuwa sisi tuna trade na structure pia, kwa hiyo hii ilikuwa ni structure ya bullish, so our take profit ilikuwa ni hapo juu, ilikuwa 1 to 14. Aha. Kwa mtu ambaye amerisk hapa kwa mfano dola 50, dola 50 maana yake unazidisha mara 14. Unaona hapo eh? Ndo uzuri wa trading, ndo uzuri wa trading. Yaani sasa hivi hautakiwi ku trade kwa kuangalia sijui nimepata pips ngapi. Unatakiwa ku trade kwa kuangalia risk per reward. Yaani chochote utakacho risk wewe utakipata mara ngapi? Ndio hicho kitu, na hizi namba hapa ndio unatakiwa kudeal nazo. Kwa unaweza ukawa umetrade umepata kwa mfano hii TP hapa. Hii TP hapa ilikuwa ni pips 16 tu. Umerisk pips 3, umepata pips 16, lakini ni 1 ratio 5. 1 ratio 5 maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama mtu amerisk dola 100 anapata dola 500. Umeona eh? Kwa mtu ambaye ana trade labda ana trade funded account, ile account ya dola 5,000 akiriski dola 100 yote, umeona tayari kasha pass phase 1 kwa entry moja tu na ni pips 16 tu. Can you imagine? So that is how. So tukirudi back kwenye entry yetu hii ya leo, market kweli ilivunja kwa body. So tunajua kabisa kwamba okay, tunatakiwa tutafute entry za kubuy. Lakini nilisema kwamba hii inatakiwa kuiunganisha pia na strategy unazozitumia ili kurahisisha mambo. So tunaona kabisa kwamba hapa nyuma tulikuwa na hii high hapa, ambapo market hapa ingevunja sasa kwa body kwenye hii high hapa, kwenye hii swing high, tungesema sasa okay, we are good to go kwa ajili ya kubuy. Lakini kwa kuwa ilivunja kwa wick, tayari tunapata idea nyingine kwamba okay, sawa, tumevunja Asian range liquidity kwa body, lakini swing high hii imeshindwa kuvunjwa kwa body. So tunatakiwa tutafute sasa reversal areas. Sasa reversal tukichukua entry yote ya kureverse, take profit yetu ya kwanza inakuwa ni wapi? Kuna Asian range liquidity low. Hii ndio ilikuwa take profit yako ya kwanza. But my take profit was in this low here. Ndio maana unaona take profit yangu nimeiweka hapo chini. So baada ya kuona hichi kitu sasa, unaenda kutafuta structure ambayo itasupport hii idea sasa. So ukirudi chini sasa kwenye 5 minutes tunaona kwamba okay, market baada ya kushindwa kuvunja kule ikaja hapa chini na kutengeneza a change of character with inside formation. Sawa? Good. Hiyo ni moja ya idea. Tunaenda kurefine zaidi kuweza kupata entry ambayo ni precise. Tunaona kwamba okay, we're still in this formation, si ndio? Wengine wangeweka liquidity engineering hapo, lakini wengine wangeweka formation hapo, whatever the entry wewe unatumia ungeweza kutumia. So kwenye 1 minute sasa kulikuwa na entry nyingi sana. Ya kwanza ilikuwa ni inside formation hapa, mtu angeweza kutumia hiyo inside formation akarisk pale juu. Mwingine angeweza kutumia hii liquidity engineering kama mimi nilivyotumia. Unaona eh? Ngoja nitoe mstari hapa, kutumia liquidity engineering hapo, it's okay. Unaona eh? It's okay. Mwingine angetumia confirmation kwa maana ya kwamba angesubiri market ije react tena and then ikatupa another confirmation which is a change of character with inside formation ambayo ni hii hapo, ambayo ni hii hapa inside formation hii hapa pap, market ikaja ikachukua hapo mnyama, ikaruka ikaruka baba. So easy like that, tumeweza kupata entry kali na imeenda 40 pips, pips 40, which is kwa mtu mwingine anaweza kaiona ni ndogo sana. Ah, pips 40 tu sasa ndo nini? Sisi hatuangalii pips tunazozipata, tunachokiangalia ni risk per reward. Chochote tutakachokiriski hapa tutakipata mara ngapi? So Kile ambacho nimekirisk hapa nimepata mara kumi na mara kumi na ngapi? Mara 19. So mimi leo nimerisk dola 50 kwenye funded account yangu ya dola 5,000, alafu pia nikarisk dola 100 kwenye akaunti yangu nyingine ya dola 10,000. So kwa mfano kama mtu amerisk dola 50 kwenye akaunti ya dola 5,000 ya funded, tunazungumzia watu wa funded hapa, mara 19 angepata kiasi gani? Angepata dola 950. Yaani hapo anakuwa tayari amesha pass phase 1 yote kwa entry moja tu. Can you imagine una pass account kwa entry moja, eh? Can you imagine kwa entry moja tu phase 1, unatafuta entry nyingine, una pass phase 2, tayari unakuwa funded, unaanza kupokea payouts. Easy like that. Easy like that. Guys, so this is a good strategy. This is a good strategy. So kama nilivyosema, ukitaka kujua zaidi kuhusu Asian Range Liquidity, please go to my YouTube channel. Hakikisha una subscribe, hakikisha unaenda kuangalia hii video hapa, how to trade Asian Range Liquidity. Hiyo ni video ambayo itaenda kukusaidia sana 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 kujua how to trade this. And of course you can use, mimi hii ninaitumia sana kutrade Euro USD, lakini pia unaweza kuitumia kwenye kutrade GBP USD, si unaelewa? Unaweza ukatumia GBP USD kutrade GBP USD, ukaenda kutumia either what AUD USD, GBP JPY, whatever, but unatakiwa kujua, unatakiwa pia kuunganisha na other strategies, si unaelewa? Kuunganisha na other strategy. Ndio maana mimi napenda sana kuitumia kwenye Euro USD kwa sababu it is very, kwa mimi ninavyoona, ni precise sana kwenye hii pair kuliko pairs nyingine. So fanyia mazoezi and then let me know the feedback imewezaje kukusaidia, and fanya backtesting. Nini na kuchallenge? Mimi na kuchallenge. Fanyia backtesting katika wiki hii nzima iliyopita, utafute entries zote ambazo zimepatikana kwa kutumia hii, alafu next week Monday anza kufanya forward testing, sawa, kwamba unafanya forward testing kwa live market, and then next weekend let me know on the feedback. Let me know the feedback. All right, thank you very much.